South Africa kuna makabila mengi makubwa. Kuna Wazulu, Washona, Wandebele, Wakosa, Wahausa,
Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Baswana na makabila mengi makubwa sana kutoka South Africa.
Mhm.
Leo tunazungumzia biography ya mwanadada Yvonne Chaka Chaka, lakini kiukweli anaitwa Yvonne Machaka.
Sawa sawa. Chaka Chaka. Mm. Yvonne Machaka. Mm.
Ila kwa sababu ya kutamka Machaka ikawa shida, wakamuita Chaka Chaka.
Mhm. Chaka Chaka.
Ni mwanamama aliyezaliwa tarehe 18 Machi mwaka 1965.
Mhm. Ndiyo.
Kwa sasa ana miaka 54.
54.
Alizaliwa katika kitongoji cha Dobsonville, Soweto, South Africa. Wanaofuatilia siasa za South Africa watakwambia kwamba Soweto ni kitovu cha harakati za mapambano ya kupigania uhuru wa mtu mweusi, ambao watu wengi waliuawa, wengi walifungwa kutokea katika kijiji cha Soweto.
Mm.
Huyu mama ni Afrika ya Kusini. Taaluma zake yeye ni mtunzi wa nyimbo, mwandishi wa nyimbo, muigizaji, mtu wa haki za binadamu, mjasiriamali, pia ni mwalimu.
Mhm.
Mwanamama huyu Yvonne Chaka Chaka alionekana kwenye luninga kwa mara ya kwanza kama mtu mweusi, binti mweusi mwaka 1981. Tangia wakati huo akawa ameshare stage na watu wengi wakubwa sana kimuziki Afrika na duniani. Watu ambao wameshirikiana nao stage moja yumo Bono, kuna mwanamama Angelique Kidjo, Annie Lennox, Youssou N'Dour wa Senegal, na amefanya vitu vingi sana akiimba classic rock and band Queen and South Africa. Pia aliimba na mtu anaitwa John Clark, akaimba na mwanamama ninayemheshimu sana katika muziki wa Kiafrika, mwanamama Miriam Makeba. Pia akafanya kazi na mzee mkubwa kabisa aliyeimba wimbo mkubwa kabisa anaitwa Hugh Masekela. Hapa akaanza kufanya kazi na alifanikiwa kufanya concert, tamasha katika sherehe za Malkia Elizabeth wa Uingereza. Pia Yvonne Chaka Chaka amefanikiwa katika maisha yake kufanya tamasha lililoandaliwa na rais wa Marekani wakati ule Bill Clinton. Pia alifanya tamasha kubwa lililoandaliwa na marais wawili wakubwa wa South Africa, tunamzungumzia Nelson Rolihlahla Mandela, pia Thabo Mbeki. Yvonne anajulikana ni kama bingwa katika kujitolea. Amefanya kazi katika taasisi nyingi akipigana kampeni dhidi ya AIDS, TB, malaria katika Umoja wa Mataifa. Ndiyo mtu wa kwanza kutoka South Africa aliyeteuliwa na Nelson Mandela kuwa balozi katika mfuko wake wa kusaidia watoto. Anajulikana kama Princess of Africa. Ni mtu mwenye mambo mengi sana. Hebu pandisha hiyo mkomboti, ni kazi yake kubwa kabisa.
Mhm.
Upumqombothi wemadlamini, upumqombothi, umqombothi.
Hiyo ni miongozi ni mwa flavor tam kabisa kutoka kwa mwanadada Yvonne Machaka maarufu kama Yvonne Chaka Chaka. Baba yake Yvonne Chaka Chaka alikufa wakati Yvonne Chaka Chaka akiwa na miaka 11. Hii tunamaanisha mwaka 1976 baba yake Yvonne Chaka Chaka akawa amefariki. Mama yake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Watu wengi South Africa wakati ule walikuwa wakifanya kazi za usaidizi, ufagizi kwenye nyumba za wazungu. Kwa hiyo akalazimika huyu mama kulea mabinti zake watatu. Ina maana Yvonne Chaka Chaka ana wadogo zake wawili. Yule mama alikuwa akipata randi 40 that time. Wakati huo randi 40 ni sawa sawa na shilingi 12,000 kwa sasa. Sijui kwa wakati huo ilikuwaje. Chaka Chaka aliingia kabisa kwenye muziki mwaka 1984 akiwa na umri wa miaka 19. Hapa alikutana na mtu anaitwa Phil Halls Records. Aligundua huyu mtu Phil Halls ambaye alikuwa na studio, aligundua kipaji cha Yvonne Chaka Chaka katika tamasha lilofanyika Johannesburg, akamuita The Princess of Africa. Ndiyo maana katika kazi nyingi sana Yvonne Chaka Chaka anamwelezea DJ jinsi alivyomsaidia. Kuna huo wimbo tuliopita kusikia unasema I'm in love with DJ, lakini kuna wimbo mwingine aliuimba anasema thank you Mr. DJ. Kwa hiyo hapa ndio alipoanza mapenzi ya nyimbo kama wimbo I'm Burning Up, Crying for Freedom, Sangoma, Motherland, na wimbo maarufu zaidi kutoka kwa mwanamuziki Yvonne Chaka Chaka ni huo tuliotoka kucheza muda sio mrefu, unaitwa Umqombothi. Baadaye Chaka Chaka nyota yake ikapanda juu kabisa kabisa na kuingia kwenye watu wenye ushawishi mkubwa sana. Sangoma iliachiliwa mwaka 1987 katika studio moja inaitwa Mercury. Ilianza kumwelezea huyo Sangoma. Akatengeneza wimbo unaitwa Come a Little Bit Close, tafadhali mpenzi sogea karibu kabisa. Akatengeneza wimbo unaitwa Private Love, akatengeneza wimbo Save Me, akatengeneza wimbo unaitwa Stimela, akatengeneza I'm Gonna Stop Loving You, akachia kazi nyingine nyingi tam tam sana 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 sana, lakini kazi tam kabisa kabisa kutoka kwa Yvonne Chaka Chaka hii ni hii kazi inaitwa Burning Up, Sangoma. Yeye mwenyewe Yvonne Chaka Chaka anasema anapenda sana wimbo unaitwa Motherland. Pia anapenda wimbo unaitwa Thank You Mr. DJ. Unajua kuna wakati hata vitu unavyovipenda wewe mwenyewe kuna vile ambavyo unavipenda zaidi. Ni kweli kabisa, hakuna ubishi kwamba Yvonne Chaka Chaka ndiyo alama ya muziki wa South Africa kwa sasa. Baada ya kumwondoa yule mama mkubwa kabisa Miriam Makeba ambaye alikuwa akimuita Yvonne Chaka Chaka my baby, mtoto wangu. Pia kuna mtu mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Hugh Masekela alisema Yvonne is mighty nice. Yeah, huyu Yvonne Chaka Chaka ni mkichaa mzuri. Kuna mwingine legend mwingine anaitwa Dolly Rathebe na Doris Masuka walimwelezea Yvonne Chaka Chaka wakisema something that all should listen to, ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kukisikiliza kutoka kwa binti huyo mdogo. Wakati watu walimuuliza ni mtu gani unampenda sana, alisema Yvonne Chaka Chaka, my mother, nampenda my mother, nampenda mamangu because she has always been there for me, kwa sababu wakati wote alikuwa kwa ajili yangu. My mother raised three daughter single handedly. Mama yangu alitukuza sisi mabinti watatu akiwa peke yake, kwa maana baba alikufa, on a domestic worker salary, akiwa akipata mshahara wa house girl. That took a great courage and strength. Hili jambo ndilo limenipa mimi ujasiri na nguvu. She is my mentor and hero. Mama yangu yeye ndiyo mwalimu wangu na shujaa wangu. When I was born in 1996 in Soweto, wakati nilipozaliwa mwaka 1965 katika kijiji cha Soweto, it was during apartheid. Ni kipindi ambacho kulikuwa na ubaguzi, and those were extreme difficult time. Ni kipindi ambacho watu walipata matatizo makubwa. My dad was great musician. Babangu alikuwa ni mwanamuziki mkubwa, who could never realize his dream, ambaye hakuweza kuonyesha ndoto zake. He died when I was 11 years old. Alifariki wakati mimi nikiwa na miaka 11. And I inherit my talent from both parents. Nikarithi kipaji kutoka kwa wazazi wote wawili. Kutoka kwa baba nilijifundisha muziki, kutoka kwa mama nikajifundisha ujasiri na uimara. Huyo ndiyo Yvonne Chaka Chaka. Sikiliza I'm Burning Up, kisha tunakuja kumalizia biashara ya Yvonne Chaka Chaka.
I'm
I'm burning up, I'm burning up, I'm burning up, burning up.
Hey.
I'm burning up, ninaungua, ninaungua, anaungua toka moyoni. Anaunguzwa na nini? Sio wakati wake kuliongelea. Yvonne Chaka Chaka ana watoto wa kiume wanne kutoka kwa mume wake anaitwa Tini Mhinga, ambaye anatoka kwenye kundi la muziki linaitwa Mavivi Miyakayaka Manzini.
Mjomba wake huyo alikuwa ni mjomba wake ni msanii mkubwa pia, mume wa Chaka Chaka. Mjomba wake ni msanii mkubwa South Africa, alikuwa anaitwa Lebohang Mazini. Mwanadada huyu anamiliki degree na diploma kutoka katika chuo kikuu cha Afrika Kusini. Moja ni elimu ya watu wazima, anamiliki degree ya elimu ya watu wazima. Nyingine ni local government management, degree ya utawala na mazingira. Pia anamiliki degree nyingine ya administration, yani uongozi. Pia amejifundisha speech drama, amejifundisha kuchapa kompyuta na sanaa, ni kitu alichokisomea katika chuo kinaitwa Trinity College in London, kwenye chuo kikuu cha London. Alipata degree yake hiyo bachelor, ina maana degree yake ya kwanza mwaka 97. Huyu mwanamama bwana hayuko hivi hivi, ni mjasiri ya mali. Huyu mwanamama Yvonne Chaka anamiliki lebo yake ya muziki na anamiliki kiwanda chake cha uzalishaji wa muziki. Pia anamiliki makampuni mengi pamoja na mume wake. Mwanamama huyu pia anamiliki viwanda vidogo vidogo zaidi ya 5. Ni mwanamama mwenye vitu vingi sana. Nini alichofanya kuhusu masuala ya ubinadamu? Ndiyo mwanamke anaitwa Champion for Global Fund to Fight HIV AIDS. Ndiyo mtu anatajwa kabisa kwamba ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kupambana na maradhi ya ukimwi. Ikumbukwe South Africa, Botswana, Zimbabwe ndio nchi zinazoongoza Afrika katika maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo huyu ni balozi mkubwa sana. Not only that, pia anacheza na magonjwa kama TB na malaria. Huyo ndio mwanamama anaitwa Princess of Africa ambaye amefanya mengi, bado anaendelea kufanya mengi. Ametengeneza kazi ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, inaitwa Mwalimu Nyerere. Anaipenda Tanzania, anajua Kiswahili. Haishangazi kwa sababu wapigania uhuru wote walifika Tanzania. Sikiliza My Motherland. Kwa leo inatosha kuhusu Yvonne Chaka, Yvonne Chaka Chaka.